Kwa hiyo cha kwanza ambacho ningetaka kutoka kwenu TARI, moja, mna vituo 17, si ndio, vya utafiti.
Ndio.
Naomba kila kituo pamoja na speciality mlionayo, kwamba kituo A kimespecialize kwenye jambo fulani, lakini vile vituo kutokana na ikolojia na shughuli za kilimo za ukanda huo zilizopo, mtengeneze priority mazao yanayofanywa na wakulima katika maeneo hayo, then hicho kituo kifanye kazi hizo za eneo hilo. Mfano, haiwezekani mkulima wa Muheza wa machungwa apate matatizo, tusubiri huduma kutoka kituo ambacho mmekispecialize machungwa ambacho labda kiko wapi? Tengeru. Umenielewa lakini? Yaani mkulima yuko Muheza na pale tuna kituo wapi? Mlingano, eh? Si ndio? Why Mlingano haiwezi kufanya activity ambazo zitaweza kuwahudumia wakulima katika hiyo catchment area na ekolojia hiyo? Kwa hiyo muweke ramani ya kituo, speciality yake, lakini economic activity kwenye ukanda huo. Yaani tuwe kila kituo kiweze kuwa na macho ya kutazama ukanda fulani kwa mazao yaliyoko kwenye eneo hilo. Center of excellence inaweza ikawa somewhere, lakini support service kwenye kile kituo cha ukanda huo ni lazima ipatikane kwenye proximity is very important.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa hili ni jambo la kwanza. Mnayo mashamba. Mnayo nini?
Mashamba.
Mashamba yenu, lakini hamyatumii, yamegeuka mashamba pori. Sawa? Hamyatumii, mmegeuza mashamba pori. Na baadhi ya mashamba mimi nimeenda kutembelea mwenyewe. Mkamilo, unajua nilienda Suruti, sio?
Ndio mheshimiwa.
Wananchi mpaka wamejenga na nyumba mule ndani, wamevamia kidogo kidogo, lile shamba almost half of that is gone, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ninachokitaka ASA, wewe TOSCI kama naye ana mashamba, kwanza mfanye stock taking ya mashamba yenu yote mlionayo, mashamba yenu yote mlionayo. Mfano mna vile mnaita vituo vidogo, eh?
Ndio mheshimiwa.
Mfano Njombe mna kituo kinaitwaje kile?
Igegi.
Igeri, si ndio? Ni hekta mia ngapi zile? 800 kama sikosei, au 1000. Lakini almost 40 to 50% imeshavamiwa na watu wamejenga nyumba. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo nataka mkafanye stock taking, na hii haiwezi kukuchukua zaidi ya 1 month.
Sawa.
Uniletee status ya kila shamba. Limegeuka pori kiasi gani? Shamba gani halitumiki at the optimal level? Shamba gani tunahitaji kufanya marekebisho gani? Na mahali ambako tayari zimeshajengwa nyumba za binadamu kwa uzembe wetu, kwa kutokuyatumia. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Nataka nijue what is the solution na hatua tunazochukua na kuprotect mashamba yaliyobaki. Kuprotect mashamba yaliyobaki. La tatu, nataka baada ya kufanya hiyo comprehensive study, nataka mashamba yenu yote, jamani, teknolojia siku hizi imekuwa. Sawa? Fencing is very cheap. Fencing is very cheap. Kama mtu binafsi anaweza akaweka fence shamba lake la eka 3000, 4000, 5000, why not government kuweka fence kwenye mashamba yake ya eka 800 na eka 900? Because we must protect these lands. Na yale ambayo hatuyatumii, tukubaliane na sekta binafsi watakaotufanyia multiplication, wayatumie kutuzalishia mbegu ambazo sisi tunafanya nini? Tunazitaka. Kuliko kukaa tunajisifia na mashamba alafu 80% hayatumiki. Sijui tumeelewana jamani?
Sawa mheshimiwa.
Ni marufuku kukodisha mashamba kwa ajili ya mtu. Hata hapa mnakodisha. Mmeacha kukodisha siku hizi hapa, eh? Mmeacha, eh? Si mmeacha? Sema tumeacha.
Umeacha.
Unamkodishia mimi Hussein nije nilime mahindi ya kwenda kula nyumbani kwangu au ya kwenda kuuza, wakati nchi inahitaji mbegu. Kwa nini usimkodishie mzalishaji wa mbegu akuzalishie mbegu ambazo tunaenda kuuza kwa wakulima? Kwa nataka haya mashamba yote yawe evaluated, niletewe ripoti ya status ya mashamba yote. Nitahitaji kikao TARI na vituo vyako vyote 17, kila mkurugenzi Mtendaji mkuu wa kituo, wewe mwenyewe, management yako, ASA na TOSCI. Na mimi nashukuru wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo ambao wananiandikia message kwenye different areas, na wala niwahakikishieni I will never disclose the name. Mmenielewa? Tutajadili matatizo mnayonieleza na kutafuta suluhu ya kudumu ya hayo matatizo. That's one component. The other component ambayo nataka, mtakaponiletea ripoti ya state za maabara zote, nataka nijue hii maabara, what was the initial investment, what was the expectation ya maabara, na maabara hiyo ina mapungufu gani ili kuweza kumeet mahitaji tunayotaka. Sawa? Na kama maabara mfano kama ya Mari imechoka. Jingine nikuulize Mkamilo, shamba lako la miche ya nazi la Bagamoyo panaitwaje pale? La Mari lile.
Chambezi.
Lipo.
Lipo wanalizalisha miche.
Liko salama. Liko salama.
Kwa taarifa nilizo nazo.
Basi waambie watu wako wafuatilie, wakupe nataka haya mashamba yote yawe protected.
Sawa.
Mimi na information zangu. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana nimekuomba comprehensive report ya mashamba yote ya vituo vikuu na vituo vidogo. Jingine ambalo nataka kwenye budget mtakayotengeneza ya mwaka ujao, research zote activity nataka ziwe driven na irrigation. Sawa? Uzalishaji wa mbegu za msingi. Mfano kama hapa. Hapa hamna mfumo wa umwagiliaji, si ndio? Sio? Sisi tukiwa barabarani we are promoting irrigation, lakini vituo vyetu sisi wenyewe havina nini? Irrigation. Sawa? Na DCD naye hapa. Sawa? Mimi sintaenda kusoma budget mbele ya wabunge ya kuomba hela. Ni heri kusifanyike jambo lolote ndani ya Wizara ya Kilimo. To invest kwenye vituo vyetu vya utafiti kuhakikisha kwamba tunaweka mfumo wa umwagiliaji. We must start that. Umenielewa lakini? Kwa hiyo nataka mashamba yote na nataka vituo vyote viwe kwenye optimal operation. Either vizalishe mbegu za msingi ama vizalishe certified seed kwa kushirikiana na sekta binafsi na sisi wenyewe public sector. Sawa? Mfano hapa tunaweka ngapi za ardhi?
800 na kitu.
800 na kitu. Sawa? Ni lazima hizi ekari 800 ziwe kwenye optimal uzalishaji. Sawa jamani?
Sawa.
Yani ziwe kwenye optimization. Yani lazima tuzi optimize. Kwa sababu if these lands are not busy, ndio matokeo yake tunaanza kukodishiana walima mahindi ya kuchoma. Na rafiki yangu ni mzalishaji wa chakula cha ng'ombe. Alinipigia simu kabisa. Kaniambia, kaka, sasa pale kwenu Seliani ile ardhi ile huwa mnakodisha. Mimi kwangu ni information. Ehe, huwa tunakodisha. Ehe. Nakodishaje? Mimi nataka tuwe ka 50 kaka hapo. Nikodishiwe kwa sababu huwa wanakodishiana wafanyakazi na nani na watu wanalima na hivi na kukodisha. Kwa hiyo mimi naomba mnikodishie ka 50 niweze kuzalisha mahindi kwa ajili ya silage. Hapa si ndio alikuwepo Ndunguru eh? Nikampigia Ndunguru. Na mimi nilimtega Ndunguru. Nikamwambia bwana, kuna rafiki yangu hapo anakuja, hebu msikilize. Akaja. Ndunguru akampokea. Sikapigiwa na naibu waziri wa kilimo. Ampokee rafiki yake. Kampokea, kamsikiliza, lakini Ndunguru was very intelligent. He was very intelligent. Akamchomolea. Umenielewa lakini? Akanipigia yule bwana. Bwana Hussein, jamaa wameninyima lakini bwana huwa wanakodisha. Nikaambia kwanza wangekukodishia ningeshangaa. Na mimi nashukuru Mungu kakukatalia. Nadhani nilikosea kumwambia akusikilize. Labda angekukodishia alafu ungenipa story, bwana tayari nimekodishiwa. Sasa ni aibu sisi research center zetu kugeuza ni kituo cha kukodisha na kulipana mashamba Kwa ajili ya kukodisha wakati tuna mahitaji ya mbegu. Kwa hiyo nahitaji maeneo yote yaweze kutazamwa, nipate audit ya mashamba, nipate status ya kila maabara, niletewe comprehensive report, lakini naombeni fanya survey ya mashamba yako na mje na mpango wa kuweka fensi mashamba yote ya serikali ya Wizara ya Kilimo yote. And this technology is very simple, na wahakikishieni. Mimi Hussein ni mkulima mdogo, sitaki kutaja ukubwa wa shamba langu, lakini kama mimi Hussein I can put fence, how can government fail to do that? Ni swala la utashi, ni swala la nini? La utashi. Kwa hiyo you protect the land you have. Sofia alinitumia video na picha za ng'ombe zimevamia shamba lake moja huko, zimeingia kwenye mitaro kabisa. Nikamwambia kaweke fence. Mheshimiwa tu wakamate. Nikamwambia unawakamataje hujaweka fence kwenye shamba lako? Waache waingize ng'ombe. Because you fail to protect your own property. Kwa hiyo nawaombeni mje na survey ya mashamba, idadi ya mashamba, hali ya shamba, tunakubaliana direction. Priority ya kwanza ni fencing ya mashamba yote. Priority ya kwanza ni kuplan kwa ajili ya irrigation. At least tuanze kuweka mifumo ya umwagiliaji, na naomba iwe cost effective. Moja ya shida iliyoko serikalini, unaweza ukaletewa kuinvest kwenye eka moja ukaambiwa bilioni 10. Mnanielewa? Lakini ukaambiwa bilioni 10, inakatisha tamaa.
10.
Unaponiletea mimi gharama, Mkamilo, ujiulize swali moja kabla hujaniletea. Hii ingekuwa shamba langu, ningetumia hizi hela kuwekeza? Yani the first question you ask yourself in your head, kwamba hii ingekuwa mali yangu, ningetumia hizi hela kuwekeza? Sijui tumeelewana ndugu zangu. This should be the priority. Ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu amependa niwepo hapa na Mheshimiwa Rais amependa niwepo hapa, nilete tofauti kwenye eneo la utafiti na eneo la mbegu. Tukimaliza
Maliza.
na kujadiliana na kukubaliana direction ya wewe, TOSCI na ASA, tutaandaa mkutano huu mkiwepo nyinyi mabosi na watumishi wenu wote wa vituo, hata kama itakuwa ni wafanyakazi 500, nitamuomba katibu mkuu, because it's very important.
Moja.
Tutakapokuwa sisi kwenye ministry level na vision yetu tumeelewana na management, implementer wa hiyo vision na wenyewe waelewe, wawe sehemu ya hiyo vision. Mnanielewa? Lakini ndio kusiwe na gap, kusiwe na nini, na hawa wadogo wadogo wawe na fursa ya kuniambia mimi waziri wao kwamba bro au mdogo wangu au kaka yangu, sisi tunadhani hii vision mlioitengeneza ina mapungufu yafuatayo. Mnanielewa? Lakini I believe in participation, ndio ninachoamini mimi, sio top down tu. Top down imeishia kwa Mungu na Mtume Muhammad na Nabii Isa, ndio ilitoka kwa Mungu tukaletewa amri, si ndio jamani? Maisha yetu lazima yawe two way communication. Kwa hiyo haya mapungufu niliyoyataja, ubadhirifu huu na nini, na naongea kwa a very polite language, a very civilized language, sawa? Nataka nipate comprehensive report, hatua zilizochukuliwa, fedha, nani aliifanya huu ubadhirifu kwenye mradi wa udongo, nipate comprehensive report, how did we mismanage mradi wa udongo, what happened, sawa? If the facts I have zina mapungufu mniambie. Ndio maana sitaki kumchukulia mtu hatua yoyote leo, ninatoa a room ya kupata the other side of story, sawa? La mwisho, nyinyi researchers na nyinyi breeders na nyinyi watafiti, niwaahidini tu kwa uwezo wa Mungu, we will make your life very easy kuweza kufanya kazi na kuwa na peace of mind katika vituo vyetu vya utafiti. Haya mazao niliyowapeni deadline ya miaka 2, Mkamilo, DG wa TOSCI, na mumwambie dada yetu Sofia, I mean business. Sawa?
Nitahitaji nipate statistics, mniambie nchi yetu inahitaji mbegu kiasi gani ya mahindi. What is the potential demand, effective demand. Kule kwangu Nzega, baada ya kuipeleka mbegu ya Stuka, kule wanaiita mbegu ya Bashe, kwa sababu nilinunua nikawa nagawa bure mwanzo, wakaona matokeo. Sasa hivi wanainunua vibaya sana kituo cha ASA Nzega pale, na nadhani they have never sold mbegu nyingi katika historia yao ASA kama walioiuza mwaka jana na wanaouza mwaka huu ya mahindi pale kituo cha Nzega. Maduka yote ya dealers imejaa mbegu ya Stuka. Kwa sababu nataka niwaambieni, a difference ya shilingi 2,000 3,000 kwa mkulima is a lot of money. Mkulima wa hofu yao ilikuwa tu ni moja, zitakuwa. Kwa hiyo mimi nikawa nawapa bure. Niligawa tani 2 ya kwanza bure. Kwa hiyo wakawa wanaonana. And then they start buying. Leo wanaenda kununua wenyewe madukani. Sipigiwi hata simu ya kuombwa mbegu tena. Kwa mimi nawashukuruni sana for this. Na niwapongezeni kwa kazi mlizofanya. Najua mmefanya nyingi kwa mazingira magumu. Sawa ndugu zangu?